Hello, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea sababu ya kuwa na mbegu chache za kiume au kuwa na mbegu hafifu, mbegu ambazo hazina ubora ambazo tumeziita ni low sperm account. Sasa wengi wamekuwa wakituuliza swali la kwamba je, ni vitu gani ambavyo vinapelekea changamoto ya mwanaume kuwa na mbegu chache ambazo ni chini ya milioni 20, lakini pia kwa nini anakuwa na mbegu hafifu na mbegu ambazo hazina ubora. Sasa hapo tutaweza kuelezea sababu inayopelekea mbegu ziweze kuwa chache na ziweze kukosa, ziweze kuwa na upungufu wa ubora. Hii ni kwa sababu mbegu za tunavyosema upungufu wa nguvu za kiume umegawanyika. Sasa wengi wamekuwa hawajui, wanakuambia dawa ya nguvu za kiume ni ile ile, lakini kitu unachotakiwa kufanya ni kuweza kumsikiliza mgonjwa, ujue ni wapi anapata shida. Kwa sababu pia na upungufu wa manii, low sperm count, ni nguvu za kiume kupungua, si ndio hivyo? Early ejaculation kwamba uwahi kufika kileleni na yenyewe ni nguvu za kiume kufanyaje, kuweza kupungua. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini pia kama una changamoto ya nguvu za kiume, cha kwanza inabidi ujifahamu wewe ni nani. Sasa ili uweze kujifahamu wewe ni nani, basi ipo kwenye kitabu chetu kinachoitwa Money Power. Ni kitabu ambacho kimekuwa bora, kimekuwa kiwasaidia watu kuondokana moja kwa moja na changamoto hii ya nguvu za kiume kiurahisi wakiwa hapo hapo nyumbani. Sasa tufahamu vyanzo vya changamoto hii. Vyanzo gani sasa vinavyopelekea kuwa na mbegu hafifu? Kwanza ni magonjwa. Yaani hiyo tujue kwamba unavyokuwa na magonjwa basi itakupelekea uweze kuwa na mbegu dhaifu, mbegu zilizofifia, mbegu ambazo sio bora. Ambayo baadhi ya magonjwa ambayo yapo hapo, kuna gonjwa ambalo inayoitwa pressure. Magonjwa yote ya pressure na kisukari, yale magonjwa sugu, basi na yenyewe ni magonjwa ambayo yamekuwa yakipelekea changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na changamoto za ini, wana changamoto za figo, basi pia wamekuwa wakipitia changamoto ya kuwa na sperm hizi kuweza kuwa chache. Lakini wale ambao wana changamoto za kutumia zile dawa za kupunguza maumivu, dawa za kuondoa stresi, dawa za kusababisha mtu apate usingizi, basi pia na yenyewe zimekuwa ni chanzo ambacho kinapelekea chanzo kinachopelekea mbegu za kiume kuweza kuwa hafifu. Lakini chanzo kingine kinachopelekea mbegu za kiume kuweza kuwa hafifu na kukosa ubora ni magonjwa ambayo, kwa mfano, kuna vidonda vya tumbo. Yale magonjwa yote yanaathiri mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula ukishaathirika, ina maana kuna namna ambavyo uzalishaji wa virutubisho ndani ya mwili wako utaweza kupungua moja kwa moja. Lakini pia changamoto ya homoni, upungufu wa zinki ambayo inazalisha homoni ambayo tunaita testosterone. Testosterone ni homoni muhimu kwa mwanaume ambayo inasababisha kuweza kuwa na mbegu bora dhaifu na mbegu bora na imara kuweza kutungisha ujauzito. Na ukiwa na low sperm count ni ngumu sana kuweza kutungisha ujauzito. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea kuwa na low sperm count basi mionzi, kuwepo kwa mionzi. Wengi wamepigwa mionzi ile sehemu ya korodani. Sasa ile mionzi pia kuna namna ambavyo ina asili mbegu za kiume. Tunafahamu kwamba mbegu za kiume, na mwisho joto inayotokea kwenye korodani. Hivi vyote nimependa kuvielezea kwa pamoja. Joto ambazo zipo kwenye korodani ni kwamba ikitokea kwamba kuna joto, na maana mbegu za kiume huwa ni ziko sensitive. Kwa hiyo zikipatwa hata joto kidogo lazima zife. Ndio maana mara nyingi wanasema wana utafiti kwamba miaka ijayo huenda pia Hawa wenzetu ambao tunatumia pikipiki kwa muda mrefu, basi huenda ikasababisha changamoto ya low sperm count. Ni kwa nini? Kwa sababu unakuta zile kende zinakuwa kwenye injini na ile injini inakuwa ya joto joto. Kwa hiyo ule ujoto joto tu, ile joto kidogo au ule moto kidogo unasababisha zile mbegu kuweza kufa. Kwa hiyo huenda baadaye, ingawa utafiti bado unaendelea kufanyika, ikawa changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua hatua, pamoja na wale ambao wamepigwa mionzi kwenye hiyo sehemu, basi ni changamoto ambayo pia inapelekea low sperm account. Lakini pia kuna yale mazingira hatarishi, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara. Pombe na sigara imekuwa ni chanzo kimojawapo kinachopelekea mbegu kuweza kuwa hafifu, na wengi kuwepo kwa hizo mbegu kuweza kuwa na uvutaji wa sigara, na kwa sababu sigara ina nikotini ndani yake, lakini na pombe, basi zinapelekea kuwa na mbegu hafifu na ziweze kuwa imara, zinazoweza kupelekea kutungwa ujauzito. Kwa hiyo baadhi hizo ni sababu ambazo zinapelekea kuwa na mbegu hafifu. Tuambie hapo chini unahisi je, wewe ni kitu gani ambacho kinakupelekea uwe na mbegu hafifu? Na tunajua kwamba mbegu hafifu zinapelekea mwanamke ashindwe kubeba ujauzito. Ni kwa nini ashindwe kubeba ujauzito? Kwa sababu zile mbegu sio bora, haziwezi kuswim kwenda kulipata yai na haziwezi kudumu kwa muda mrefu na zinakufa. Na tunajua kabla ya kutoa mbegu huwa kuna majimaji yanatangulia. Yale majimaji ni kwa ajili ya kuondoa joto lote ambalo lipo. Ndio maana tumesema mbegu za kiume ziko sensitive. Kwa hiyo ikitokea sehemu zikahisi tu kwamba kuna moto moto, basi huwa zinakufa moja kwa moja. Sasa tuangalie tiba. Kama una changamoto hii utumie nini? Kama una changamoto hii utumie nini? Cha kwanza ambacho natakiwa kushauri, cha kwanza, kunywa maji ya kutosha. Tunasema 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Maji ya kutosha ni muhimu. Cha pili, wewe unapasua yai ambalo halijachemshwa, yai la kienyeji, halafu unakunywa. Chemsha ile yai tu la kienyeji, kunywa. Hiyo ni tiba ya pili. Tiba ya tatu, kula karanga mbichi, sio zile ambazo zimepikwa, mbichi kabisa, ziweze kutengeneza mbegu. Lakini pia kuna ulaji wa miogo mibichi. Wengi tumeshawaelezea hii kitu na wengi wameshafanyia mazoezi na wengi wameshapata matokeo. Hapa ndugu yangu tunaongelea mbegu kuwa chache, kutokuwa bora au mbegu kuwa hafifu. Kwa hiyo kila miogo mibichi basi na yenyewe inamaliza changamoto inamaliza changamoto moja kwa moja ya mbegu kuwa chache. Lakini mbegu za maboga, pendelea sana kutumia mbegu za maboga. Mbegu za maboga pia zimekuwa nzuri sana katika kuongeza mbegu za kiume. Lakini pia kutumika mafuta ya samaki ambayo tunasema ukipata mafuta ya samaki ambayo ina omega 3, 6 na 9, yenyewe ni tiba nzuri ambayo itakusaidia wewe kuondokana na changamoto ya kuwa na mbegu hafifu au mbegu chache chini ya milioni 20. Tuambie hapo chini, je, wewe ulitumia dawa gani au ulitumia njia gani kuweza kuondokana na hiyo changamoto na kuweza kurudisha uimara wako. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini kama una swali ambalo limekuwa likikusumbua, basi usisahau kutuelezea hapo chini, ataweza kukupa majibu moja kwa moja. Karibu na Mungu akubariki.